Ungesema hunipendi, nijue, nijue.
Karibu. Pita, mlango upo wazi.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi.
Mbona umenyong'onyea? Shida nini? Karibu ukae. Karibu Mai.
Asante.
Vipi lakini shoga yangu, mbona umepoza hivyo?
Kakaangu. Kaka amenifukuza nyumbani.
Oh, maskini, pole. Kwani imekuwaje?
Wewe ache tu rafiki yangu. Ni vile tu ameshindwa kunielewa. Kuna binti alimdanganya kuhusu mimi na akamwambia kaka kwamba mimi natoka na mume wake. Kaka akaja nyumbani bila kuniuliza akanifukuza. Ndio kama hivyo unavyoona.
Pole sana Mai. Kwa hiyo sasa hapo unaelekea wapi?
Hapa sina hata pa kuelekea. Maana nikisema niende nyumbani, namjua mama yangu ana vurugu. Itakuwa ni tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unihifadhi rafiki yangu.
Nilitamani nikusaidie sana rafiki yangu, lakini si unatambua kwamba shemeji yako anakuja usiku. Itakuwaje sasa?
Teddy, angalia tu namna, mwenzio sina sehemu ya kwenda.
Unanipa mtihani mzito. Nikisema nikusaidie, akija utaweza kukaa nje kweli?
Kuhusu hilo swala wala usijali. Mimi nitakuwa nakaa nje. Yaani muda ambaye atakuwepo, mimi nitabaki nje wala tu usijali. Lakini kwa wakati ambapo yeye hayupo, tutakuwa tupo sote. Wala usizani kama naweza kukuharibia mahusiano yako.
Sawa, basi karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Ngoja basi nikuweke begi lako pale.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Teddy, samahani, naweza nikapumzika?
Abe, pumzika tu, wala usijali.
Sawa.
Za asubuhi mume wangu.
Salama, vipi za kuamka?
Ni nzuri.
Uko poa eh?
Yaani niko poa. Mume wangu. Ongea basi na Shemu, kwa nini amelala hapa?
Ina maana kalala hapa tangia usiku? Okay, sawa.
Sio kweli, nifunge mdomo nisiseme kitu. Sio kweli,
Bro. Brother. Vipi mbona mlala hapo sebuleni?
Saa ngapi kwani?
Kumekucha sasa hivi asubuhi.
sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni.
Vipi kaka? Mbona walala sebuleni na mbwa anakushambulia? Alafu mlala tangia usiku mpaka sasa hivi. Ukiumwa vipi sasa itakuwaje?
Ah, usijali ndugu yangu. Sikuwa tu comfortable kulala chumbani. Ila baadaye nitalala.
Ni sawa, lakini kama ungekuwa upo sawa, ungeniambia.
Na tungejua tunafanyaje.
Msijali bana.
Basi sawa, hakuna shida. Wacha mimi niende nikapambane. Na leo nitashughulikia ile swala lako. Lazima nifanikishe ndani ya wiki hii.
Tashukuru sana ndugu yangu.
Mke wangu,
Abi mume wangu.
mimi wacha nikuache sasa. Kumeshakucha sasa hivi.
So unaenda kazini? Sawa, kazi njema.
Na uko pia.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine walete ndani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. KIBENTENI, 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 siwezi. KIBENTENI, KIBENTENI,
Zai, kuna nini? Mbona unalia hivyo? Umefiwa au? Ongea basi shoga yangu.
Twizy Lecho. Twizy ameondoka ameniacha mwenyewe.
Kwa hiyo kilio chote hicho unamlilia Twizy? Tangia lini?
Lecho, wewe huwezi kuelewa. Nimetambua kuwa nampenda Twizy. Najuta kwa nini nimemkosea. Nataka arudi hapa nyumbani. Siwezi, siwezi Lecho.
Basi basi, nyamaza. Nyamaza shoga yangu. Twizy atarudi tu. Kakasirika tu yule. Nyamaza.
Nimemzoea, mazoea.
Nyamaza shoga yangu. Atarudi tu yule, nyamaza. Atarudi.
Lecho.
Mbona kuna mtu anagonga? Kwa nani? Sio ni kama vile.
KIBENTENI, siwezi.
Haya tena kaka. Kipi kilichokuleta?
Nina shida na Zai.
Zai hayupo. Narudia tena, Zai hayupo. Afu we kaka, mbona king'ang'anizi sana wewe? Hivi we kaka wewe, hujui kuachwa? Eti mwana umeozeshwa kidogo tu inakuwa shida. Je, ungemaliziwa vyote? Mwangalie kwanza jinsi ulivyo, hata ufanani. Midevu kama vile fagio la site. Hivi mwanaume aina gani wewe? Zai alikuwa na shida zake tu, na si kama alikuwa anakupenda. Si umenielewa kaka? Ondoka bwana.
Lecho, naomba unitie Zai.
Ondoka bwana, tupoteze muda sisi tuna mazoezi bwana. Hivi nikuitia kelele za wizi kaka eh?
Shoga yangu.
Umejia nini nyumbani kwangu? Ulikuja nyumbani kwangu na kunipiga na bila kuniuliza chochote. Na mimi nimekulipizia. Aya, una shida gani?
Zai, nakupenda sana.
Kumbe wewe ni mbozi eh? Unanipenda mimi? Mimi ni mfanyabiashara. Kwa kama umeielewa biashara yangu haya. Naomba 200,000 hapo. Wewe si mwanaume unajua kupenda wanawake. Umempenda Zai, naomba hela. Naomba hiyo hela. Huko nishavuka. 20,000 sijui 50,000 huko nishavuka. Si tunaelewana? Tena naomba unisikilize kwa makini. Sikutaki wala sikuhitaji. Kaa mbali na maisha yangu. Naomba utoke nyumbani kwangu. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Lakini Zai, nishamfukuza mpaka Mai ili tu tuwe na uhuru na wewe.
Asa huyo Mai mimi ananihusu nini? Mai ananihusu nini mimi? Tena saizi usinivuruge, akili zangu zishahama. Mpaka muda huu mimi sipo na Twizy kwa sababu yenu nyinyi. Naomba utoke nyumbani kwangu. Naomba utoke.
Nishachoka kukuabudu yoyo, kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni,
Wewe vipi? Unataka nini? Usinishike bwana.
Shem, mimi nataka tu mara moja.
Niache bwana. Ondoka chumbani mara moja.
Lakini Shem,
Ondoka chumbani. Ndio maana huwa sipendi kuja kukaa hapa. Ondoka chumbani. Toka bwana. Toka.
kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Mai, Mai, amka. Mai, we Mai, amka.
Usingizi.
Amka Mai, shemeji yako amekuja.
Shemeji amekuja?
Ndiyo, shemeji yako amekuja.
Haya, sawa, hamna shida.
Pole, usijisikie vibaya.
Usijali, naelewa.
Sawa.
Asante. Vipi? Huyu dada ni nani?
Samahani sweetheart, ni rafiki yangu. Kapata na matatizo kidogo. Nitakuwa naishi naye hapa kwa muda. Pia samahani kwa kutokufikishia taarifa kwa haraka.
Usijali bana. Lakini pia rafiki yako ni mzuri. Sogea. Ndio nimekuja sasa baby. Kwa hiyo nahitaji nipate pumziko. Kwa kufanya nipumzike.
Njoo basi ulale hapa.
Sio kweli, nifunge mdomo nisise.
Umefuata nini hapa leo?
Usiniulize swali hilo Zai bwana. Mimi sinajua kabisa kwamba leo ni sherehe.
Sherehe? Sherehe gani unaoizungumzia wewe?
Nazungumzia chereko. Tumefanikiwa kumtoa Twizy hapa.
Wewe umejuaje kama Twizy ameondoka hapa nyumbani?
Ni kwa sababu hii hapa ilikuwa ni setup yangu. Na kwa sasa hivi atakuwa anaishi kwangu.
Kwako?
Zai. Na ndio maana naona nipo hapa kwako. Kwa sasa hivi hakuna tena kujificha kwenye magesti wala lodge. Tunamaliza hapa hapa kwako.
Hebu niache kwanza. Mwenzako leo nina mudi mbaya sana. Ni bora kabla hujaja ungenipigia simu.
Zai, kuna haja gani ya kukupigia simu? Twizy nilimwacha nyumbani kwangu.
Kwako?
Acha zako bwana. Emji tupumzike basi.
Lemi, naomba basi wewe muelewa. Nimekwambia leo sipo sawa. Kiukweli, siku ya leo imekuwa ni siku mbaya sana kwangu. Yaani sipo kwenye mudi kabisa.
Kwa hiyo unataka nikuelewaje? Au unampenda Twizy kuliko hata mimi?
Oh, oh, oh. Mm-hmm. When I look in the mirror,
Niambie. Yaani unamaanisha Twizy ndio yupo kwenye moyo wako kuliko hata mimi?
I see you my darling. Ukiwa mbali, mwenzako silali, akili yangu iko zero, nimelewa pombe kwa ajili yako my darling, wanichanganya kwa ubongo. Oh,